Asante sana. Mimi majina yangu ninaitwa Tegemeo Katondo, ni mjumbe katika serikali ya kijiji ambaye nimechaguliwa katika uchaguzi huu uliopita. Nimefurahi kutembelea katika chanzo cha maji ambacho kitakuwa kina supply katika vijiji vya Muhurile, Nkwenda ambavyo viko katika kata ya Nkwenda na maji haya yatasambaza katika kata ya Rwabwere na Chanya. Kwa hiyo tumefurahi sana kuona jinsi ambavyo mradi unaendelea.
Karibu sana kwa sababu hili ni eneo zuri na kama ambavyo umejionea iko miundombinu mbalimbali ambayo serikali imewekeza. Changamoto kubwa inayokuwa inajitokeza katika masuala haya ni wananchi kutokuwa tayari pengine kuona miradi ya serikali ikiharibiwa. Lakini pia lipo kundi ambalo linaona hakuna haja hata miradi ya serikali inapoharibiwa, wao kwao hamna kinachoharibika. Labda kama wewe mwenyekiti wa serikali, kama mwakilishi ambaye umepata nafasi ya kuingia kwenye serikali ya kijiji kama mjumbe, utafanya nini ili kuhakikisha wananchi wanapata elimu stahiki ya kuhakikisha hawaharibu miundombinu yetu ya maji? Karibu.
Cha kwanza, tutakapokuwa tumeanza uongozi wetu, tutaunda kamati ya maji ambayo itashirikiana na viongozi waliopo katika vitongoji, ambayo itakuwa inatoa elimu kwa jamii ili jamii ijue kwamba mradi huu ni mradi wa kijamii ambao sisi wote jamii na viongozi wa serikali tunapaswa kushirikiana kuulinda kwa ajili ya masilahi yetu na masilahi ya kizazi kijacho, kwa sababu mradi huu ni mradi ambao umetumia gharama kubwa ya serikali na ni mradi ambao tunategemea uwe wa kudumu, kwa sababu chanzo hiki hatutegemei kwamba kitakuwa ni cha muda mfupi. Tunategemea kwamba mradi huu utakuwa mradi wa kudumu. Kwa hiyo ni mradi ambao unatuhitaji sisi kama jamii kuulinda na kuendelea kutoa elimu za mara kwa mara ili watu wote wajue kwamba huu ni mradi wao ambao unatunufaisha sisi sote.
Asante sana. Pengine kuna watu wanapokuwa mbali huko hawezi kujua serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya nini. Kama wewe ambaye umepata nafasi ya kujionea, una nini la kuambia kuhusiana na Chama cha Mapinduzi kinavyofanya, lakini kuhusiana na namna gani ambavyo inajitahidi kutekeleza sera ya maji ya kuhakikisha inamtoa ndoo mama kichwani?
Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kinaunda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimefanya mambo mengi. Serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi imefanya mambo mengi. Tunaangalia huu mradi ambao ni wa kwetu, lakini bado iko miradi ya umeme inayoendelea, iko miradi hata ya mingine inayoendelea katika wilaya kwa mfano ya Karagwe kule kuna mradi mkubwa unaotoka kule nadhani Nyabionza kuna mradi mkubwa utaenda mpaka Mrushaka. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inajitahidi kwa kadiri inavyopata fedha kuhakikisha maisha ya Watanzania yanakuwa bora. Sio rahisi kuona inafanya nini ukiwa katika eneo moja, lakini kadiri unaonyesha kwamba si mradi mdogo, ni mradi mkubwa, mradi unaogharimiwa shilingi bilioni 4 na point, si mradi mdogo, na tunategemea kwamba tutaendelea kusambaza kwa kadiri muda unavyokwenda, ili angalau kila nyumba mtu apate maji, na kwa jinsi hiyo serikali itakuwa imemtua mama ndoo kichwani ya maji.
Asante sana. Sasa swali langu la mwisho kwako ni kwamba umepata nafasi ya kuingia sasa katika serikali. Ni nini matamanio yako binafsi ambayo ungetamani sasa yafanyike kama wewe ili wananchi waweze kunufaika? Karibu.
Matamanio yangu ni mengi, lakini tamanio la kwanza ni wananchi wajue kwamba miradi inayoletwa, serikali wanaleta miradi, lakini mwenye jukumu la kulinda hiyo miradi ni mwananchi, kwa sababu serikali haiwezi kwenda kwa kila nyumba, kwa kila kaya. Ndiyo maana tunaweka serikali za vitongoji, tumechaguliwa sisi viongozi tunaoingia katika serikali za vijiji ili kujaribu kusaidia kutoa elimu na kushirikiana na wananchi kulinda miradi ambayo serikali wanaileta, ili angalau mradi huu unapodumu, serikali watapata nafasi ya kuleta mradi mwingine na maendeleo yatakuja kadiri muda unavyoenda.
Asante sana, nikushukuru kwa ushirikiano wako na karibu tena.
Asante sana, asante sana.